Sasa nataka nizungumze kuhusiana na the power of who you associate with. The power of who you associate with. Nguvu ya mtu ambaye unaambatana naye, nguvu ya watu ambao unakuwa unaambatana nao. Naanza kwa kuzungumzia kuhusiana na kisa ambacho kilinifurahisha sana. Kuna kisa kimoja kuhusiana na Ronaldo kilinifurahisha sana mpaka leo na kiembless na kilinifurahisha sana kwa sababu kimemfikisha Ronaldo alipo. Ningependa nao ukisikilize kwa makini ili ujue watu ambao unaambatana nao ni aina ya Albert au ni aina ya kina nani. Wakati Ronaldo anaanza mpira miaka ya mwanzoni, wakati hajatambulika kama tunavyomjua hivi leo, ilitokea kwamba kuna mashindano. Yale mashindano yalikuwa yanatafuta vipaji. Kulikuwa na Sporting Lisbon Academy ambayo ilikuwa inatafuta vipaji. Hasa wakati wanatafuta vipaji, wakawaambia, wakawapa condition kwamba atakayechukuliwa kwenda kwenye akademi yao ni yule ambaye atafunga magoli mengi kwenye mechi ambayo ilikuwa imeandaliwa. Sasa wakati mechi inaendelea, kulikuwa na rafiki yake Ronaldo alikuwa anaitwa Albert, na yeye Ronaldo alikuwa kwenye mechi. Sasa wakati mechi inaendelea, ikafikia wakati kwamba Albert amefunga goli kwanza na Ronaldo akaja akafunga goli lake la kwanza, kwa wakawa na goli 1-1. Sasa very interesting fact, very interesting story ni kwamba wakati Albert ameshika mpira anaelekea goli la mpinzani na anaelekea kufunga, akiwa yeye na golikipa, hakufunga lile goli. Alisubiri Ronaldo ambaye alikuwa anakimbia nyuma yake mpaka Ronaldo alipofika akampasia ule mpira na Ronaldo akafunga. Sasa niambie, wakati Sporting Lisbon wao wanahitaji mtu atakayefunga goli nyingi, jamaa aliacha clear chance yeye na golikipa na akamsubiri Ronaldo afike, akampa pasi na Ronaldo akafunga. Sasa baada ya ile mechi Ronaldo akamfuata rafiki yake Albert akamwambia, kwa nini ulifanya vile? Jamaa alijibu majibu mazuri sana, alijibu jibu zuri ambalo mimi nalipenda, akasema you are better than I, you are the best. Akamwambia wewe ni bora kuliko mimi, wewe ni bora kuliko mimi. Ni kitu ambacho kilinifurahisha sana. Nikagundua kumbe kuna nguvu ya watu ambao unaambatana nao. Unaambatana na watu aina gani? Unaambatana na watu ambao wanaona nguvu ulionayo, au unaambatana na watu ambao wanaona tu weakness ulizonazo? Kama unaambatana na watu ambao hawaoni nguvu ulionayo, basi utakuwa na safari ndefu sana. Kama unaambatana na watu ambao wako negative muda wote, wana mitazamo hasi muda wote, wanazungumza tu mambo ya hovyo muda wote, sahau kuhusiana na wao kukulift. Kwa hiyo who you associate with is who you become. Watu ambao unaambatana nao, watu ambao unaspend nao muda mwingi ndio wana nguvu kubwa ya kufanya wewe u look like them. Kwa if they are smoking, at some point unaweza ukafikia na wewe ukaanza kusmoke kwa sababu wana nguvu ya kuattract, wana nguvu ya kuambukiza kile wanachokifanya. Kwa hiyo kama una marafiki vile vile ambao wanakuwa wanafanya vitu let's say wavuta bangi, na wewe utavuta tu bangi kwa sababu lazima tu watakuvuta kule uliko. Na mimi huwa nasema ya kwamba haijalishi wewe una nguvu kiasi gani au uko strong kiasi gani, the moment una associate na watu au negative minded individual, watakudrag to their level, kwa maana ya kwamba watakupeleka kwenye level ambayo wao wapo. Sasa wewe una marafiki wa aina gani? Una marafiki wanaoona potential ulionayo? Una marafiki ambao wanakufanya uwe na nguvu, au una marafiki wa hovyo ambao wanakufanya uwe duni kila wakati? Nasema ya kwamba ukiathiriwa moja kwa moja na watu wanaokuzunguka, au utaathiriwa moja kwa moja na watu wanaokuzunguka bila kujali nguvu uliokuwa nayo mwanzo. Kwa utaathiriwa moja kwa moja. Umeshawahi kuona wakati fulani mtu ameangalia let's say au anakuwa muda mwingi na watu fulani, baadaye wanasema huyu mtu anaongea kama mtu fulani, huyu mtu anafanya vitu fulani kama mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu tabia zina kawaida ya kuambukizana, matendo yana kawaida ya kuambukizana. Kwa hiyo kama una spend most of your time na watu wa hovyo, automatically watakuimpact kufanya vitu vya hovyo. Nasema hakikisha watu unaokaa nao wanakuwa wanachangia kwa kiasi fulani kukua kwenye eneo lako. Eneo ambalo umetaka kukua, hakikisha unakuwa na watu ambao wanakusaidia kukua kwenye hilo eneo, sio watu ambao wanakuvuta kurudi nyuma. Kwa hiyo hakikisha una embrace that. Na anasema kwamba si lazima kuwa rafiki wa kila mtu.
Si lazima kuwa rafiki wa kila mtu, na hakuna tuzo ya kuwa rafiki wa kila mtu. Hakikisha marafiki ulionao wanakuwa wanakufanya unakuwa bora, wanakuhakikishia unakuwa bora. Siku ikitokea opportunity inakuwa ni rahisi wewe kukutaja. Sio inafikia wakati hawezi kukutaja kwenye chumba ambacho wewe haupo kwa sababu tu ya usuda na mambo mengine ambayo yanakuwepo. Lakini hakikisha watu ambao unakuwa nao wana uwezo wa kuaminika mahali ambapo wewe haungeweza kuaminika. Na anasema ya kwamba usipoteze watu kwa kudhani watakuwa si watu sahihi kwako, kumbe wewe ndio sio mtu sahihi. Kwa sababu nimesema hakikisha unakuwa na watu positive wakati wote, haimaanishi ya kwamba kila watu ambao utawakimbiza watakuwa au watu ambao watakimbia kwako watakuwa ni wabaya. Hapana, kuna wakati watakimbia kwa sababu wewe haulingani au hauendani na malengo ambayo wao wanayo. Kwa hiyo hakikisha unajichunguza if you fit in their company or they fit in your company. Make sure you assess that. Make sure you evaluate, you do evaluation that. Nasema ya kwamba watu ulionao karibu wanachangia kukua au kukubomoa. Kwa hiyo kama wanakubomoa, anza kuondoka. Kama wanakujenga, washikilie. The powerful you associate with is very powerful. Angalia kisa cha Ronaldo, kimenifurahisha sana. Ronaldo tunayemuona hivi leo anacheza mpira na wewe unamfuatilia, unaenda kutazama vitu anavyofanya uwanjani, ni kwa sababu kuna mwanaume mmoja, kuna rafiki yake mmoja ambaye aliamini kwenye uwezo wake, akasema mimi sina uwezo bora kuliko jamaa. Akamlift rafiki yake, akamsaidia rafiki yake kuwa lifted na akaenda higher, and he has been doing great things till now at age 37. So you can see how amazing his friend he was. Subscribe to my channel ili uendelee kupata videos nyingi. Niambie umejifunza kitu gani. God bless you.